KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye kipindi chetu pendwa sana, Suluhisho la Matatizo ya Kitaa. Mimi ni Filison Monasi, niite Profesa Mosi, na wiki hii tunaendelea kusuluhisha moja kati ya matatizo ambayo ni duni sana hapa Nyarugusu. Kwa nini vijana hawapendi kujishughulisha na kazi? Je, ni malezi au ni miundombinu ya kambi ndo haiko sawa, au vijana wenyewe ndo wamejilemaza na hawataki kusimamia fursa ambazo wanazipata hapo walipo? Maoni yako ni muhimu sana ili kuboresha kipindi chetu. Niko na Da Louise ana mengi ya kutujuza siku ya leo na kututemea madini sahihi ili tuboreshe kipindi chetu na tuhitimishe katika wiki hii kwa kipindi cha Suluhisho la Matatizo ya Kitaa. Usitoke, wewe ni mwanafamilia wa KASACO, tunazingatia unachokipenda na kile kinachokustahili. Sasa hizi
Salama, vipi hali?
safi, unaendeleaje?
Si jambo, namshukuru Mungu.
Da, umenawiri mtu wangu.
Asante.
Yeah. Tupo kwenye kipindi cha Suluhisho la Matatizo ya Kitaa. Moja kati ya matatizo ambayo yanasumbua watu wengi sana hapa nyumbani ni kwa nini vijana hawapendi kujishughulisha. Wazazi wameongea, lakini haijakuwa na mantiki na haijachukuliwa kwa usiriasi mkubwa sana. Lakini walio wengi sana wamechambua kwamba wazazi pia wana mchango mkubwa kwa kuwalemaza wanao wasifanye kazi. Kwa upande wako una kipi cha kutuongezea ili tusuluhishe swala hili?
Ya, ni kwamba labda nichangie kidogo kuhusiana na hilo.
Yeah.
Mi labda kwa uelewa wangu na utafiti wangu ni kwamba wazazi si, yani hapa sizioni kama wazazi wamechangia kwa hilo, kwa kulemaza watoto. Yani mi nachokiona ni labda ni kizazi hichi tu, kizazi hichi ni kibaya mno. Yani kizazi hichi ni kama kimelaaniwa. Tukiangalia kizazi kilichopita cha 90 kushuka huko, ni kizazi ambacho kilikuwa kinaelewa sana na kusikia wazazi.
Yeah. Ndio.
Mzazi anaweza akasema na akasikilizwa na mtoto, ila sio kizazi hichi. Na tuseme labda wazazi wamechoka, kwa sababu mzazi naye ni binadamu.
Ndio.
Hata kama ni mzazi kweli ana mamlaka yoyote kwa mtoto wake, lakini pia na yeye ni binadamu. Kinachomfanya yeye aseme ni akili, na akili kichoka, basi nafanya na yeye akae kimya, aone mtoto kama alivyo, aone mtoto wake kama anavyokuwa. Yani yeye hata kama akifanya mabaya, yeye kwake anaona sasa ni vyema, akifanya mazuri hapo ndo anampongeza kabisa vyema zaidi. Na tuseme labda kizazi cha leo sio kizazi kizuri, kwa sababu tukiangalia kizazi cha hapo nyuma ilikuwa nadra sana mwanamke kunywa pombe. Na tukiangalia hata kipindi cha hapo nyuma ilikuwa nadra sana hata kijana ni mwanaume ambaye hajafikisha miaka 20 na zaidi kunywa pombe. Nafikiri walikuwa hawanywi pombe, hata wanawake walikuwa hawanywi pombe kama kipindi hichi. Sasa hivi wanawake ndio wamekuwa wenye vileo vyao sasa, walevi sasa hivi tuseme, na watoto ambao hawajaeneza hata miaka 18 wote wanalewa. Tukiangalia vijana na wenyewe ndio hivyo hivyo, wote wanalewa. Sasa hapo utakuta kwamba kijana anaoa, tuseme mfano kijana anaoa labda hajaeneza umri, ana miaka 17, 16, 18, labda tuseme hivi. Hajajitegemea chochote kile.
Hana kazi pia.
Hana kazi, hana chochote kile. Anamchukua mwanamke. Hiyo kazi ya mwanamke wake au yeye mwenyewe bado hayo malezi anamtegemea nani? Baba na mama, wazazi wake, kama wazazi wake. Lakini yeye pia tukiangalia labda hata ameoa na umri mdogo, basi ajishughulishe na chochote, hata kama ajijue kwamba mimi nimeoa na umri mdogo ambao kweli haustahili, kwamba nijichunguze, labda nianze kujishughulisha na chochote. Yeye kwa hiyo nafasi haipo. Ni lazima mzigo wote wa mke wake, na yeye pia ameutupia wazazi wake. Lakini yeye pia atakuwa amejishughulisha zaidi sana na marafiki ambao wanatumia vileo, vinywaji, vileweshavyo. Utakuta mwanamke wake anashindwa kumgharamia, yani hata ndala ikikatika anashindwa hata kumnunulia mwanamke ndala. Na ndio maana tukiangalia kizazi cha leo, hata mwanaume anaweza akaoa, hiyo ndoa yani haidumu. Yani ikidumu kidogo, yani anazaa mtoto mmoja, mwanamke anaondoka anaenda kwao. Akikawia anazaa watoto wawili, mwanamke anaondoka. Ni kwamba mwanamke anashindwa kuyavumilia yale manani yale maisha anayoishi nani mme wake, kwa sababu hajishughulishi na chochote kwenye hayo maisha.
Maisha na umeme. Ni kwamba kutoka kwenye 90, 190 huko nyuma na kufikia hapa tulipo, mabadiliko yamekuwa ni yapi hasa ya hali ya hewa, aidha mabadiliko ya nchi mpaka watoto wa wanashindwa kusikia kwa kiasi hiko?
Yani sisi tunaweza kusema ni hali ya hewa tu, tuseme ni hali ya hewa, kwa sababu Hatujui labda kama ni vyakula wanavyosemaga kwamba labda vyakula tunavyokula sijui vinawekwa dawa sijui nini, yani hata hatuelewi hata na sisi ni kwa sababu ipi watoto wanashindwa kuelewa wazazi wao, maana wanafanya wanavyotaka, hata wakiambiwa, na maana hata waambiwe hawasikii, hata washauriwe hawasikii, yani wanavyojiamulia wenyewe ndivyo wanavyotaka kuvifanya. Ndio.
Unahisi serikali katika hili inaweza ikawa na mchango upi kwa kuwaokoa watoto hawa?
Serikali, ambacho naweza kushauri labda kwa serikali, serikali ikae chini, iwe na mikutano ya mara kwa mara na vijana sasa hivi, ili kuwashtua, tuseme kuwaambia kila, yani kuwahamasisha, wawe wanawahamasisha, labda pengine wanaweza wakasikie, labda hata wakishindikana kwa hilo, wachukue labda hatua ya kuwa wanawaadhibu. Labda yule atakayefanya kinyume na sheria anapelekwa serikalini anaadhibiwa. Labda iwe hivyo, labda wanaweza wakabadilika kidogo.
Tusuluhishe sasa. Hii ni suluhisho, aidha ni kipindi cha suluhisho la matatizo ya kitaa. Tunataka tusuluhishe ili tupate vijana walio bora na watu ambao wako bora katika maeneo yetu, aidha katika mitaa yetu. Nini tukifanya ili tupate vijana walio bora katika kipindi hiki ambacho tunakiendesha kwa muda huu?
Kwanza niseme tukitaka labda tusuluhishe ili tupate vijana walio bora. Kwa sababu cha kwanza tuandae wazazi, niseme hichi. Wazazi waandaliwe, wawe wanapewa wanapewa elimu ya mara kwa mara kuhusiana na watoto jinsi gani labda tunaweza tukasema wazazi nao wanashindwa kufanyeje kuwalea watoto.
Kuwalea watoto, yes.
Kwa hiyo labda tufanye semina mbalimbali kuhusiana nini kuwafundisha wazazi kuhusu malezi ya watoto wao, jinsi gani wanaweza kuwalea watoto. Labda cha kwanza hicho. Na cha pili pia kwa watoto wetu tuwe tunafanya nao mikutano ya mara kwa mara.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.